Mandhari tulivu na jua kali ndio taswira unayokumbana nayo unapoingia mjini Garissa, mji ulio na wenyeji zaidi ya 200,000. Ni mji ambao idadi kubwa ya wenyeji wake ni jamii ya Wasomali wakifuatiwa na jamii zingine. Ila licha ya utulivu huu wote, wapo vijana na wazee waliozaliwa hapa ila hawajitambui kama Wakenya.
2016, I went for a vetting there in Masalani to acquire ID. We went all the process, but unfortunately after my colleagues, those whom we were together, got their ID cards and I was told RF.
Kwa zaidi ya miaka 4, Anab Bile Abdullahi ambaye ni msichana wa miaka 22 amekuwa akitafuta kitambulisho.
Wakati utajua umuhimu wa kitu ni wakati una. Hiyo ndio mimi nimekuja kujua. Because naona sasa mtu anapoteza ID na anakuambia la, jana nimepoteza ID yangu. Naenda tu Huduma Center kupata ingine. Na mimi hapa sijaiona even.
Mkazi huyu katika kijiji cha Ijara ananieleza masaibu yake yanachangiwa na wazazi wake kumpeleka katika kambi ya wakimbizi ya Hagadera akiwa na umri wa miaka 22.
We were told they promised a scholarship if you succeed in your primary school level, your class 8. So as a little girl, I just went there knowing nothing about those refugee database and what it will come to haunt me someday. So I went there and studied there, and after I finished my class 8 is when now I came back to Garissa to now continue with my highest high school.
Na ingawa babake, mamake na nduguze 7 wanamiliki vitambulisho vya kitaifa, yeye amesalia kukitamani tu.
There's a time nimesikia kama uko Kenya ama ukae ukiwa tu we ni wazimu ama ukae na ID. Na ni ukweli tu, sometimes mimi nasema kama ningekuwa wazimu, unajua ninge travel everywhere, singe hata hitaji job for ID. Naona hiyo ni ukweli sana. Because askari wenyewe wanakuharass, education ndio hiyo, shule ukienda unaambiwa university without nini your ID hauwezi. So it's hard to live in Kenya without an ID card, really hard.
Hali si tofauti kwa Adam Mire Duble, mkazi wa Tawakal eneo la Garissa Township. Analazimika kuishi bila huduma muhimu ikiwemo kumiliki akaunti kwenye benki au hata biashara.
There was one night that police came, entered our room. So wameingia tu, so and they started asking us, mtoe ID, mtoe ID.
Mwalimu huyu katika shule ya kibinafsi aliye na umri wa miaka 25 anasalia na imani kuwa ipo siku atamiliki stakabadhi hii muhimu.
We have entered that camp of Dagahaley in Dadaab in 2007, and due to that we didn't get ID.
Anab Bile, Adam Mire na wengine wanajikuta katika masaibu haya kutokana na tamaa ya wazazi wao kuwapa lishe na masomo bora. Wengi wakati huo wakijisajili na shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF lililokuwa likiendeleza mipango hii bila malipo katika kambi za wakimbizi.
Mtoto wako ni responsibility yako. Ni wewe ulimzaa, ni wewe unafaa kumlipia kila kitu, no matter how hard life is. Never take your child to a refugee camp because hiyo kitu itakuja kumhaunt.
Kwa mujibu wa shirika la Haki na Sheria, Wakenya 40,000 wamesajiliwa mara mbili katika sajili ya wakimbizi na sajili ya Wakenya. Idadi kubwa ya Wakenya hawa wakipatikana kaunti hii ya Garissa.
Hatma ya hao wananchi ambao wako double registered, wako kwa refugee database na pia ni wa Kenya, siwezi nikasema tunajua hatima yao itakuwaje, kwa sababu bado serikali inajaribu kwa uwezo wake na pia sisi tunajaribu kwa uwezo wetu kuwatetea haki zao.
Hata hivyo, masaibu yao sasa yakielekea kupata utatuzi, kwani serikali imeanzisha mikakati ya kuwaondoa katika sajili ya wakimbizi, zoezi litakalowafaidi zaidi ya Wakenya 14,000 wa Garissa. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, kitambulisho ni haki ya kila mmoja aliyehitimu umri wa miaka 18. Lakini kwa baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Garissa wanaikosa haki hii, hali ambayo inapelekea baadhi yao kuishi kama wafungwa. Nikiripotia runinga ya K24, mimi ni Zainab Said.